Good people, man, welcome, welcome, welcome. This is the Kenyan American Home, man, and if this is the first time you're joining us, karibu sana. Welcome, welcome. Feel at home, maze. Alafu finya that subscribe button. Finya that subscribe button and you'll get, maze, you'll get connected to the Kenyan American Home family. Alafu hit that notification bell. Utakuwa notified, maze, every time tuna upload a video. So today I have someone special, and I love people who just share information openly. They just, watu hawana wivu ya information. And Albo, I think Albo is one of them, and I'm excited, man. I'm excited to get to pick his brain, man. And he's been in the US way more than I have been, and I love to listen. I love to learn because that's how you grow in life. That's how you grow in life. Nobody knows everything. And so I'm excited, really excited, man, for this conversation on the trucking business. And yeah. And without much further ado, you guys, maze, drum rolls. Welcome, none other than Maisha States bana in the building. Maisha States in the building, maze. What's up, man?
Eh, vipi wasee?
Hey.
Nipige
Beep, beep, beep.
Aje ni aje?
Poa sana maze. Hey, welcome maze. Welcome, welcome, welcome.
Asante sana bana.
Hey, umeulizwa sana. You've been requested so much, maze. My people keep telling me tuletee Maisha States bana. Tuletee Maisha States. Hey.
Niko busy kiasi.
Naelewa maisha bana, maisha. So as in Maisha States maze, watu wakiuliza Maisha States, Maisha States ni nani?
Jina langu ni Albo. Niliambiwa nisiseme jina ya mwisho na wasee wangu, sijui kwa nini. Ni kwa box fulani. Sema sawa.
So unaiwekea tu Albo. Hata mimi by the way, hata sijui kama watu wangu wananijua naitangwaje.
Eh, jina yote. Oh, si ndio mi niliambiwa first name basis, ndio ile tujuane.
Wewe ndio tujuane, ndio tujuane.
Eh, ile ya friend ile ni aje Albo Albo. Kusema ile ya mwisho sana kwa yes sir. Naona immediately. Sema sawa basi kama ni hivyo.
Man, Albo. I'm excited, man, to pick your brain, especially on the trucking business, but also life in the US. And so for me, I think for me, because I'm interested in immigration, but I'm also interested in watu wakifika hapa hivi mazee, the business opportunities, the jobs, the nini, hizo vitu zote. But tuanze story mahali ilianzia. Like, well, how did you find yourself in the US? Because you are not born, well, you are not born in the US, ndio?
No, absolutely.
Tupigie story sa kuanzia mtaa uli ehe.
Mtaa. So, hii channel yangu inaitwa Pumwani. Mimi nimezaliwa Pumwani Maternity Hospital. Nimekuwa raised Eastleigh, huko Eastleigh huko kwa nini KBS. Eastleigh huko Second Avenue.
What, ulizaliwa Pumu?
Eh, Pumwani Maternity Hospital.
Okay. Alafu you grew up Isich.
Isich tu, Isich yote, yani tuseme nilikuwa Riverbank Primary School ilikuwa Ngara, alafu nikaishia Kirinyaga.
Ehe.
Kuna uncle fulani alikuwa district education officer huko Kerugoya, nikaenda Kirinyaga. Sasa Mboka Kisapere pia. Unajua
Vipi maze?
Ile chuo kama hiyo inabidi.
Inabidi bana.
Eh, niko Mwea Tebere.
Juu unajua uko katikati ya nini? Uko katikati ya
Katikati kabisa. Ikaitwa St Mary's. Alafu nikakam tena back to Milimani Primary. Alafu sasa nikasoma ndio sasa nikaenda Kisumu Boys. Juu Buda kana do job Nairobi pale nini Kenya Pipeline Total. Ikaitwa Total. So akam transfer Kisumu juu pipeline ili extend huko. Unaona? So tukaanza kuishi sasa tuko na home Nairobi na Kisumu.
Alafu
So nikaenda Kisumu Boys sasa. Unaona?
Nice. So umenini, umetembea bana, umetembea.
Tembea tembea eh.
Eh, umetembea bana.
Lakini mimi mtu wa Kanairo, hiyo ndio mjua. Hata Mbungu Kikuyu kidogo, alafu ingine yote ni Sheng ya Nairobi. Kila kitu kingine mjua. Kisapere kidogo alafu na hivyo hivyo.
Man.
Alafu sasa kutoka hapo nikaingia nikamaliza chuo nikaanza kudo computer science. Unaona ndio navaa matigogo.
Ehe.
Nilifaa kwenda Mangu High School by the way. Hiyo ilikuwa Mangu High School.
Alafu Kisumu Boys ilikujaje?
Sasa vile Buda alikam, vile Buda alikuwa ameenda nini kutoka Primo, nikatoka St Mary's, nikaenda Mangu from St Mary's.
Oh.
So vile niliingia Milimani Primary, kutoka boarding school, straight A student, alafu ingie day school.
Okay.
Haki ya nani? Ngoma, 3, raha,
Unaanza kunini?
Grades ziliendanga tu hivi. Sikupenda ile tu jaro ile I was too busy doing stuff.
Hey, najua bwana, najua.
No.
'Cause unajua wewe vile unajua vile wewe ulitoka Eastlands ukaenda, ndio pia mimi nilitoka nini juu nilienda high school pia Eastlands mazee.
Ya Makisa Eastleigh.
Alafu life ya day school noma.
Oh, noma noma noma.
Ish.
Una experiment na kila kitu.
Kwanza Kanairo. Ish.
Sana.
So hiyo ndio ulikuwa you wanted to go to Mangu alafu lakini ukaenda
From Kirinyaga alikuwa najuka na Mangu. Nitakuwa pilot, hiyo ilikuwa nini yangu ya first. So kasikia kuna mandege huko, hata nimeona ndege moja sijui kuna Boeing 737, imeandikwa Mangu High School, kasema nitakuwa pilot, ile ilikuwa nini yangu kabisa. Inakaa bado sijui one of these days ndabuy ndege yangu. But hii ni baadaye.
Nice. Nice, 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 nice.
Sasa hizi ma private plane hizi. So ndio nikaenda Kisumu Boys nikamaliza huko. Sababu ile buda alikuwa na hiyo influence ya alikuwa na do na petroleum, nikaenda kudo ya job moja kampuni moja inaitwa Multiple Hauliers. Nika watu jua Transami, lakini Multiple Hauliers ndio one of the biggest company in East Africa by the way. Ya Kalasinga ina
I know, najua Transami, najua Transami.
watu jua Transami, lakini Multiple Hauliers is bigger than that. Naona mwenyewe sijui kama yuko alive, akaitwa Rajinder Singh Barian.
Wait, so
Naona
No idea, sijawahi sikia hiyo.
watu watajua tu.
Sijawahi sikia.
So huko
So umemaliza high school, Buda akakuconnect na nini? Akaconnect.
Na hiyo job yani kwa ile bado niko siko sure, nimeingia ma CPA kidogo, niko computer science. Unasema huu msee wa Eastleigh huyu hakuna tunajua huyu, wewe ingia job kwanza. Nikaingia huko sasa. Sasa kuingia huko kaza kudunga, nilikuwa na Kenya Institute of Management nikidu saa ile kitu appropriate na vile na change my career, pilot, programming, hiyo yote.
Programming.
So hapo Multiple Hauliers sasa tuna matruck kila siku. Hiyo time kuwa na 700 trucks, niko huko job.
Wait, so hapo ndo ulianzia trucking yako ikuanzia hapa, ilianzia mtaa?
Trucking ilianzia huko sasa. Sikuwa na drive, niko msa ofisi though. Unaona? Ma operations, administration, ma data entry, hizo vitu zote hizo. So Mercedes Benz, ma Actros hizo za Europe hizo. Hapo nilianzia.
So you were learning, ulikuwa you were learning the operation side of the business.
Everything. Tuko na defensive driving class, juu tulikuwa na contract wetu mmoja ilikuwa Shell. Shell hii ya Norwegian. So standard zao ni American, unaona? So nikahappen kwa hiyo class nikisaidia ule aitwaje, alikuwa huyo instructor hizi kuduma PDF vitu kaa hizo ma slides, unaona? So hapo nikaget hiyo knowledge hiyo ya trucking ina come. Nikaanza kubonga na mabest yangu ilikuwa ni meet nao Kisumu Boys wako hapa hivi Texas already. Wengi sana by the way kwa Texas. Na sasa hivyo nikaanzia hapo sasa. So trucking imeingia from way back.
Imeingia from wewe si wale wase unaioneaga kwa nini alafu na kwa
Ah, ah. Niko najua kila kitu before hata nianze.
So wait, so juu we huku hustle, life uli hustle ama life ilikuwa at least Buda alikuweka?
Ili sijui Buda alikuwa tulikuwa tuna disagree kila saa. Kama by the time nilikuwa kitu kaa after Kisumu Boys mpaka nikiingia Multiple Hauliers, mimi na buda yangu hatukuwa in speaking terms. Tulikuwa tume
So ulikuwa kivyako?
off. Na kana auntie na kana uncle, family friend. Abonga na mother ile jo mother house kiza kusikiza kidogo. Sikuongea na Buyo from nilikuwa age 19 mpaka 25 I think. Tulikuwa no communication.
Loggerheads hivyo.
Tuongee. Siishi home, nilihama home kama niko 19. Hata kitafutia job nilikuwa niko somewhere out there. No.
Oh, ndio nakwambia kuna hii job mahali fulani.
Anambia hii job enda huko wewe fala hii msaisili. Msa enda utafute job huko hivyo fanya job. Acha hiyo jinga jinga mob. Nikaenda nikapata job. Unaona?
Ah.
Aha.
We. So wait, so how story ya nini ilikujaje juu kwa mtaa umechapa uko hapo umechapa hustle. Story ya mtaa ilikujaje? I know umesema you were like chatting with the people, unajua ma alumni, watu walikuwa wamekutangulia.
Kuna wasee wengi tuli grow up nao, wengine tulikuwa nao high school kwa Mekam States, Texas, ma Oklahoma, ka everywhere, Boston, Seattle, everywhere. Kuna wasee wengi sana. So kile happen ile niko taka kuja hapa kusoma ile I-20. So niko na itwa aje, nimesahau hiyo story. Ile unakaa na I-20 ile kusoma ka student. Lakini Nikienda F1, nikienda kwa embassy iliko sikio Mombasa Road huko Bellevue.
F1, F1. We, kuna time embassy ilikuwa Mombasa.
Karibu ile.
Yeah, hiyo sasa preceding our time. Hao watu sisi
Ilikuwa ile ilibomiwa huko El Selassie ikaenda temporary huko nini Mombasa Road, alafu nikakam huko Gigiri.
Oh. Haya, okay. I forgot hiyo ilikuwa, unajua saa ingine mtu ashikanishangi bomb blast na embassy zilikuwa
Pamoja.
Mi nakumbuka yote hiyo.
Pamoja.
Mi ni mzae. Mi ni mzae kiasi.
So uli nini? Uli apply F1?
F1, nifaa kwenda Oklahoma, nifaa kwenda New Jersey kwanza State University, nikaenda pia Oklahoma.
Okay.
Ama ilikuwa nini? Texas Southern. I think of Texas Southern University.
Okay.
Ilikuwa ya pili. So juu sikuwa na buda ni backup mambo ya bank statement and finances. Every time nikienda huko nataka kuweka uncle, unaanza, "How come your dad approve your story?" No. So naambua ya ilikuwa nini? Insufficient something about no family ties. No.
Ga.
Juu ile kichwa ngumu nasema, "I don't want to do it. I don't want nothing to do with my dad."
You don't want to do anything with akina Buddha. Wa.
No. Liko tu sijui niseme nini, liko tu mi na mbuyu tuli
Mlikuwa tu guy. Wait, so umeenda embassy mara ngapi ukinyimwa?
Nilienda kama four times.
Four times.
Four times, eh. Ilikuwa the same same thing.
Wait, like same same thing. Ulibadilisha shule ama the same ulikuwa unaenda?
Badilisha shule tena, ilikuwa, I think ilikuwa New Jersey something State University twice.
Aha.
To Texas Southern twice, haikuingiana, nikaachana naye. Kaenda kudo trucking multiple haulers.
Ah. We. So umemalizana na US inakaa ni kama ingiani.
Hii haingiani hii. Nikajua sasa labda ni UK ama place ingine. No.
Aha.
Sasa ni ile sina hiyo backup ya mbuyu, my dad. Ako in the picture. Niko tu sijui, I don't even know why. Tuko tunakosiana tu. Actually I know. Buda anataka niko Christian. I mean niko atheist.
Oh. Na unataka kuwa rebellion.
Maisha. Eh, niko atheist by the way.
Eh.
To be honest.
Ah.
Ilikuwa reason, ilikuwa I don't want anything to do with Christianity.
Oh.
I don't want to be accountable to anybody. You know, story. Nikimiss namse Christian, nam shut down na arguments zangu.
Eh.
Unaona?
Eh. Na hiyo story by the way Buda hamwezi sikizana.
Ah, hamwezi sikizana. Buda alikuwa okay, mild Christian, lakini unajua ile utaka mtoia kwa na hiyo part.
Hamwezi sikizana. Yeah. Lazima, yeah, alafu the minute tunaingiza kitu kama atheist, unaona kwa an African setting that is like wow.
Ah, man. Terrible.
Yeah.
So hii ilikuwa reason moja hiyo. Unaona?
Unataka kuishi maisha yako, hutaki nini.
Ataka niingie Christian University, mimi nakwenda secular university. Unaona?
Ah.
Juu by that time mimi ni DJ pia, kumbuka hiyo.
Mtaa?
Mtaa ilikuwa lakini chini ya maji. Iko ile DJ.
Eh.
Hata na ma DJ nimejifunika juu nilikuwa nisema hii ni decent. Kuna mtambo hapa juu.
Ah. Kuna una setting huo DJ on the side ama nini? Ama ni ile tu it's a hobby.
Ah, siku hizi sahii ni hobby tu, ka hobby sahii.
It's a hobby. Ah.
Nimeifunika iko.
Nice, nice man.
Nisema, "Hey, naenda kubonga na Owen leo, acha nifunike hizi vitu."
Na
Kitambaa.
unge nini watu wangu wanapendaga hizo vitu by the way, wasikia wewe ni DJ. Eh. Kuna
Ilikuwa tu ile maisha, unajua maisha. Wasa nilikuwa na hang out nao, nilikuwa kasa hii one of my best friends yuko UK.
Yeah.
Na hata si communicate sahi, ni chef.
Okay.
Alikuwa mambo ya F2. So niko underage bado naingia F2. Unaona?
Ah.
Kwa nini juana connection.
Kuna msee anakuhook up.
Aha.
Ah.
Alafu wasa wakitei sasa.
Eh.
Guess nani dere?
Wewe ndio DD?
Mimi dere. Unaona, niko sijui 17 18. Nikoenda tu Isich, si mbali. Unaona, unaingia Starehe huko kidogo ushaingia Pumu, umeingia Isich. Unaona sasa.
We umenipeleka mbali unajua. Sijui kama F2, I think nowadays F2 ili Yeah, and they don't even talk.
Ilifungwa.
Unajua F2 enzi zetu because I think unasema sisi, yeah, kuna time tulikuwa tunasemaga ati watu wazee sasa sisi ndio tunaelekea hapo. But I think, yeah, in my heydays pia tulikuwaga watu wa F2, watu wa Nyanza, Hollywood.
Ilikuwa hey, kuna switch back and forth. Mimi nataka kuishi maisha, hiyo ilikuwa story mob sasa na hiyo. So atheist na mbuyu hataki story yangu, nasema tu this guy lost, naona. Good for nothing.
Ah. No, someone is asking what is F2? F2 ni club ilikuwa inaitwa ni Florida.
Moi Avenue, Florida 2000.
Yeah. Florida 2000. It's a club ilikuwa inaitwa F2.
Ilikuwa wapi hata sikumbuki. Kenya Cinema ama ilikuwa nini? Hata sijui, kulikuwa na something hapo.
Hapo tu, yeah. Yeah.
Luthuli, man, hata sikumbuki hiyo place. Ambassador across the street. Kuna ile KCB, alafu uende kama maybe 2 3 blocks.
Yep.
Hii itokaje Kenya?
Yep.
Hata sijui. Ile street somebody.
Mi sasa unajua umeongea hivyo ina nini? So I think pia mi nimeenda nikisahau manini.
Oh, kuna ile okay, El Selassie, alafu kuna KCB. Hiyo nafikiri ni Moi Avenue.
KCB, okay.
Iko split something. Kuna Ambassador.
Yeah.
Ambassador cross barabara the other side.
Ambassador.
Alafu utembe kidogo uende kama sijui niko na ICDC. Maze hiyo akili, hiyo ndio picha niko nayo sahii. Hata sijui kama building bado ziko. Sijaenda mtaani. Sijaenda mtaani though. Hapa bado.
Those were the days bana, kina York House na nini. We.
So ndio hiyo story sasa.
So maze four times. Wait, by the way, turudi four times.
Four times.
Alafu ukasema, ah, wacha life yangu is meant to be here, wacha mimi ni nini.
Ah, ni kwenda UK sasa nisema cancel US. Nataka ni get as far away from my dad as possible.
Possible.
Eh, hiyo ndio idea. History ya Christianity nani? Get away, no.
Na ulikuwa na bidii na hiyo story, unataka kabisa mimi wacha hapa nitoke.
Alikuwa nikatia every time na think na feel ile guilt ile guilt ya nani toka nani? Ya, ni nani? Ni Noah ama asi Noah? Umsi toka nani? Jonah.
Jonah, yeah.
Eh,
Ile ya kupotelea God. Naelewa ile story ya unajaribu kupotea as much as
Anakwenda hivi, kila mtu anaenda hivi. Unaona, the black sheep in the family iko mimi sasa. Niko poa though, sikuwa ati ni ile, I don't know, maybe nilikuwa
Ni phase, ilikuwa phase, ilikuwa I think everyone
Ilikuwa phase. So nilikuwa naishi, I had to live with other people kama my aunt and everything. Alafu ukijua uishi home unakuwa discipline in a way. Unaona, unakuwa hautaki kupigwa nje. So una keep to the, no, ile inaingia laini. So ile ilinisaidia sasa laini.
Inaingia laini. So did you actually make the move to Ama UK?
UK? Nilikuwa in the process. Sasa ndio one of my uncle, ilikuwa sijui ni uncle akameka States 2 3 years, sijui ni cousin ya mother, alicome through. Sasa bado naishi pale South C karibu na Bellevue. Hapo niko hiyo area by the way, Bellevue. Naishi hapo South C na auntie. Alafu akama akaniambia, "Hey mase, ni wasee, mbona mu applying green card? Mza green card ni nini sasa?" Sasa akasho tuende tuka print mapepa. Akaniambia tunajaza kitu hivi. Kakaa chini kajaza kila kitu. Alafu nikatuma hivyo tu. 2 sijui 3 4 days after akarudi States. Sijui kanishi wapi, Texas.
Wewe chill. Green card ilikuwa inajaziwa na paper kitambo.
Paper una print sijui ni 32 pages msee. Unakaa chini unaanza name.
Unajaza by hand.
Hata hujui address ni nini, zip code ni nini, unaanza by hand. Unaona?
Guy, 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 guy. Na watu siku hizi wanateta.
Sasa
Watu wanateta sana na siku hizi vile Uko tu unaweza hata kwa simu.
Ni online. Eh, hata kwa simu, hata sikuwa najua. Simu nimejua the last week by the way before I make a video. Nimejua kwa simu, hata sikuwa najua hiyo vitu, unaona?
Wa.
No. Nikajaza.
So you print, alafu were you mailing it ama what were you doing?
Una email, msee, una email, una pepa yote, alafu ile yani ushasoma instruction, unajua huyo uncle alisema ni kazi ya mother, kama ndio vile sisi tunaheshima uncle, kazi ya mother. Akaniambia, make sure umejaza kila kitu poa. So niko nachukua, niko na print moja na pencil kwanza information ana check. Alafu ndio sasa kama nikazi transfer nikakaa chini kwa yangu ile next. Nikaenda DHL. Nikaandika ile jaza, nikatuma na DHL ile ku make sure inaenda sijui ni Kentucky consulate something. If
Consular center imefika.
Sina pesa, nime broke kabisa, yani nimetumia all the pocket money niko nayo. No, nimetumia hiyo kitu imeenda.
Wait, so you were actually mailing it to Kentucky?
Mailing it. Aha. Courier services msee. Sijui ilikuwa how much, sikumbuki hiyo. No.
Eh, basi wamekuja, they've come a long way bana.
They always try and make it hard. Unajua hivyo.
Wait, wait, what DV was that? Me, I didn't even know, Aki.
I think ilikuwa DV. Okay, hiyo got 2 years ahead. Juu nikam 2007, so ile yangu ilikuwa DV 8.
DV 20, 2005.
So ilikuwa 5 maybe ama 6. Ilikuwa 6, DV 6.
No, so ulikuja, wait. Ulikuja, ngoja. Actually,
Nime apply twice, nime win twice by the kitu kaa hiyo.
Do you remember your case number ama hapana?
Hata siwezi, naziipata nikidig out, nikienda basement.
Lakini man, that was a long time ago bana. But it's usually nini. Wait, when did you check your results?
2 years
When did you check your results?
Nilicheck results, okay, kama 07 niget 06. Hiyo ilikuwa DV 08 I think. Jua kama 2 years ahead.
Yeah, 2 years.
So ilikuwa DV 2008 ndio nilibring hapa. So DV 2006 ndio niliapply ile ya first kabisa.
Okay. Ukapata, alafu ukapata hiyo.
Nilipata ile namba yangu ilikuwa 135. Najua ushabonga hizo stories za namba iko over. So ile wanitumia confirmation.
Wait, like 135. See,
No, 135,000. So iko way over 55,000. Sawa.
We, so bado watu hizo siku walikuwa na apply hivyo sana.
In the whole world, mse. Ilikuwa the whole world.
Man.
Ilikuwa hivyo.
Oh, so hiyo ikakatika before.
Nikangoja hiyo 6 siku apply, so hiyo the next year siku apply juu nangoja ile yangu come through. Tunasema sometimes people don't really pursue that, so ukilose hiyo opportunity unangojea the next one. Unaona sasa?
Yeah.
So nishaambia mother hiyo story. Mother niko ananiamini, anasema acha tu mtoi, unajua mother waga ni mother. So acha tu mtoi ado kile nadu. Kama hii ni face ataimaliza. Mbuya hataki hiyo story.
Wacha
Mbuya anasema ni do my way or highway.
Unajua nyinyi wote mnani kuna pride fulani hapo hivyo, buda hawezi kuja chini na wewe. Wewe pia utaki.
Mimi sitaka hiyo story ya Christianity, hiyo nilikuwa inanikatisia story. Why? Why do I have to? Why? Excuse me, ni Christian. Unaona hiyo irony? Yeah.
That's funny.
Hiyo ni irony sasa. Siku hizi na argue the other side. Niko hapa sasa na argue hivi.
We so wait, so umeapply the first one ika nini?
Yeah. It will come through.
Alafu 2006 uka apply DV 2008 ukashinda.
So yeah, first everybody knew about it. My mom akaambia watu story kaenda kila mahali. Oh, Albo anaishia, Albo anaishia, anaishia. Huyu Tudem tunakwambia si unioe to mother, si wewe mtoto wangu.
Alafu guy
Unaona? Mazee niko famous ni aje. Ikaishia iko come through. Oh, mazee. So hii ni embarrassing.
Yeah, do everyone thinks umeenda?
Ah, ujaenda, ujaenda msee, ujaenda. Bado uko hapo? Sijaenda bado, sikia.
We I guess that's why it's sometimes better ungoje mpaka upate visa.
Hey, wacha bana.
Ndio unini.
Ni learn lesson. Hiyo ni lesson big sana.
Juu yeah, because everybody's like, "Oh wait, I thought ushaenda majuu maze." Ah, yeah. Sasa kwanza kuexplain, oh, sijui nini visa ziliisha.
Wacha tu bana. Ilikuwa very embarrassing.
Shit. Wait, so did you wait? Huku nini? You didn't apply the middle hiyo nini?
Middle, yes, siku apply the middle. Nikaona hii kitu I don't think saa isha na cycle moja washaanza kutoa zile results za the next year. So the same thing. Sasa niko multiple holidays kwa ofisi nika apply. The same thing. I knew what to do. Nikatuma sana na resources za job. Wale kama dosi wananiwatch sasa anasema this guy, this guy.
So uliprint nini?
Nika job, nika fill job, nikatumia account ya job, nikatuma tena Kentucky the same thing paper niko na print, niko na printer, sasa niko kwa ofisi, na printer nasema tu kitu gani hizi? Kaituma na ile mse courier service jioni kama na bike. Kaipatia kaenda ka deliver. Confirmation pale nikatumia confirmation ilikuwa natumia resources za job, resources za job.
Wait, wait, ngoja. Wait, how did you used to get the confirmation?
Una nituma ile sheet ile ya DHL, si DHL. Ile kushafikisha confirmation alafu anatumia back email confirmation that wame receive document.
Ah, wait. So the nini Kentucky was keying in the nini?
No. The courier services, hiyo DHL, ina confirm was delivered to the address you sent it. Alafu nikangojea sasa. The next time hata sikumbuki namba yangu ilikuwa ngapi. Nilikuwa mpangoni, nilikuwa ndani.
Wait, ebu ngoja. Na what about the because unajua hapa siku hizi when you feel unapata confirmation number. Na sasa hii ni paper una print. Utapataje? Watakutumia email ama?
Uko unatuma tu bahasha alafu unangojea. That's it. Ni kama oblivion. Unaona? Ile
Oh, watakutumia email ukishinda ama kitu kaa hiyo.
Ah, kitu kaa hiyo.
Wakumailie kitu.
Yaani unamailiwa ile, yani unatuma. So mi ni confirm wali receive na watu wa courier services DHL. Alafu saa ile time ile ukiwin unamailiwa kibahasha big hivi. Hiyo tu. Hiyo story ya bahasha naijua, najua exactly where I was, exactly what I was doing. Nakumbuka everything really come.
Damn, man. Well, life, technology, you can tell technology because nowadays it's super different than vile ilikuwaga.
Instant.
Well, so this time they sent you an envelope.
Yeah. Niko, wacha kupatia backstory. Niko na do job multiple hours, 7 days a week. Who cares? I'm not a Christian, who cares? Niko job kila siku.
Hakuna church, yani unalipwa overtime.
Church. Hata sijui kuliko overtime, niko tu na hang out na wasee. So juu ile kuwa na hiyo commitment, juu kampuni ni ya Kalasinga. So ni commitment. Kwa commitment unakuwa una pull closer. Unaona? So unakuwa ile click. So niko part of the clique, ile insider kitu kaa hiyo. Niko willing to put the time. Hapo ndo kulearn hizo principles of business.
Juu huyu msee, huyu owner, sijui kama yuko alive, maybe yuko alive. Alikuwa very spiritual. Anaingia job asubuhi anaomba kwanza. Lunch time anaomba. Jioni anaomba. Najiuliza, why would you pray when you're rich? Come on. This is
Why would you pray when you're rich?
Exactly. Why would you pray? But I know what else? No. Atheist. No, atheist mindset. Why would you pray when you're rich? You know what I mean? Who cares? You got the money.
Man.
Hey, I know. Sasa ile najua, why does this guy pray? Why? At ile moment kwanza siku business ni kitu lazima, yani akasema tu ni Kalasinga amezaliwa Kenya, by the way. Ni Mkenya kabisa. Ni Mkenya, by the way, kabisa. Unaona? I think yeye ni third generation, kitu kaa hiyo.
Ah, okay.
Walitokea Uganda ile time nani sijui ni Idi Amin akifukuza watu from Uganda wali move Kenya. Yeye akazaliwa Kenya. Namrespect sana. Hapo ndo nilipata ethics yangu yote.
Ya biashara na nini?
Multiple Hauliers ndio, hiyo ndio business school yangu, by the way. Ka 6 7 years. Hiyo ni business school. Unaona? Niko na hapo ndo learn everything I know.
That's nice. That's nice.
Hata siwezi kuonga everything zingine juu ya ile unajua, I mean,
Naelewa, naelewa.
Niko na everything.
Naelewa.
Hapo ndo learn everything I know to this day.
Ni hapo.
Multiple Hauliers. Albert Hauliers. Al Hal in short.
Ah.
No.
So you kind of extended School of Life, maze.
The same name. Yeah, School of Life. Hapo nilipata master's degree in business.
That's nice.
Nikajua everything.
That's nice, maze. That's nice. So wait, so you've applied for the DV e time, umefanikiwa. Alafu did you get a lowercase number this time?
Very low. I think ilikuwa sijui ni 3500. Kitu kaa hiyo.
Oh, okay.
Nilikuwa, I'm in, like I'm so in. Mpaka nilifungua mail, nilikuwa na PO box, post office box huko Haile Selassie Avenue. Niliwachiwa na one of my uncles, I think, family friend, aliniwachia hiyo address. So nimeenda regular, I'm in downtown, nachukua bills. Nimeenda, I was home by the way for like a week. Ile after December nikarudi Nairobi kama on the second. Alafu nikanachukua zile ma bills zangu juu sasa naishi Umo. Buda yoga na hao Umo mpaka leo. Na hiyo hao hata sijui anaishi huko. It's somehow in Umo. Alafu nikachukua hizo ma bills. Sana kulipa bills. Pata bahasha moja, whatever, kwa bag, backpack. So nimeenda nimepanga laini pale, nimelipa stima, nimelipa maji. Nikam pale, hii place itogaje? Kuna kama, sikumbuki kabisa, ni kama cooperative bank, kuna mahali kuna kama ki park. Alafu kuna kama mawe hivi watu kaka huko.
Oh, Jeevanjee.
Si Jeevanjee iko the other side. Ni kama Jeevanjee but iko sijui kama ina exist bado, labda niangalie Google Map.
Oh,
But just get the point. Nimekaa chini. Sasa what do I do? By that time nilikuwa nado multiple hauliers, I was trying to get like a transit license za truck zetu. So the whole week nilikuwa KRA building. Naamka asubuhi KRA na jioni KRA. Juu tulikuwa na kama 700 units. So I can't get hizo 700 zote. So lazima nichukue kama batches, nachukua 100 leo, 100 kesho mpaka nimalize. Ili kwa special project. Juu truck zetu zilikuwa zinaingia Uganda. Zinavuka from Mombasa to Uganda.
To Uganda.
No. Trucking, ini trucking. 700 trucks. Hata watu wajuagi hivyo. No. 700 trucks. So in the midst of that, iko January 2nd. Kasema acha nifungue hii barua. Hey, ina jina yangu. Okay, wait a minute. American Embassy. I have 2 weeks to get to the American Embassy in Gigiri. Oh my goodness. Sasa.
Wait, na unaenda siku hizo walikuwa wanafanya medical?
So, like, everything medical and niko na 2 weeks. Juu barua ilikam before December, but sikuenda posta ka whole one month.
So umeangalia kimebakisha 2 weeks, you have to do everything.
2 weeks Man. Sasa naambia mtu yote, unaona, hii watu wana, huyu haendi huyu. But na at least na note kidogo juu na job, unaona. Nishaenda nisha book medical Westlands, shadow kila kitu, kila kitu. Alafu sasa bro, condition bro myang kabisa. Hata yeye ndio imba hii wimbo Maisha States. Ni yeye hiyo song, kama unajua hiyo song, theme song. Yeye ndio hivi. Yeah, mimi na yeye tuko off brand, tuko weird. Tuko Master's degree kuna, unaona.
Nyinyi ndio ma black sheep.
But the whole family iko hapa. Ilivuta kila mtu.
Ah, nice, nice. Maze.
Huyu mother anaishi 2 3 blocks away from me na Mbuyu.
Sweet, man. Sweet. Sweet.
Kila mtu yuko hapa. Ilikuwa project yangu ya first before sema naleta kila mtu hapa.
Utanini? So guy, so umeenda umejilipia, umenini, umeenda interview.
Kila kitu, kila kitu, medical, kila kitu.
Sasa ndio bro akafeel guilty, akaambia mbuyu, akaambia, "Unajua Albert anaishia?" Unauliza, "Anaishia wapi?" "States."
States.
"Lini?" Ati, "Maybe in a week."
What?
Eh, wazee.
Hujaambia anybody mpaka hii time?
Nisema nafika States alafu niwaambie.
What?
That's how dumb I was. No. Sijui kama tutumie lugha.
Yeah. Wewe. Guy, ungepatia mother aki hata
Ah, mother kanajua, after a week mother kanajua. But mother akasema ati inafaa make peace na budako mbonge story before uende.
Oh, before uende.
So, na tiko na kila kitu, yani nakaa tiko na kila kitu, yani na ganjia kila kitu.
Ah.
By that time nisha do job for a while. Unaona? Hivyo. So job ananiambia, "Albert, why do you want to resign?" Ndiaka kama one week notice. Is unheard of, lazima upatie na one month. Sema I have to. Nikamwambia Caesar amenigetia chuo States na kusoma business.
Alright.
Akasema, "When you graduate, come back, you always have a home in multiple houses."
Yeah.
Well, good. Ile nilikuwa na good, nilikuwa ndani kabisa mimi. Eh, mazee, mafone zikaona sijui. Mboga drug dealer najua.
Biashara najua lazima nini zinaingia.
Na simu mingi. Sasa nitupe hizo simu hapa chini. Ziko
Aha.
leo kuna simu mingi za biashara.
Ah, ah.
Inabidi hivyo. So nini, hiyo time ya saa multiple
Oh, that's nice actually vile on pause your thought. Your thought now. That's so nice that wewe vile it's good to nini usiburn bridges juu saa ingine watu ukipata kama umepata hiyo opportunity ya kuja States unaacha kama umeburn mahali umetoka, and you never know, man, you never know, you never know.
You never know. Mi siburningi bridges. Mi hata sinanga enemies. By the I don't have the energy. Like kuna enemy, kwa nini? I don't think I have the space.
Sweet man, sweet, sweet man. Yeah, unajua that's a wrap actually. I don't have the enemies, yeah. Ati sina una energies.
Actually, ndakuangalia tu seme, "Okay, yeah, maybe you know what, you're not cool with me. That's good."
That's cool, man. That's cool.
Stay over there, I'll stay over here.
Yeah.
I don't have that time.
Maisha.
No.
Ukweli.
I couldn't time.
Ehe.
So multiple, so nikabook, ndio saa buda kusikia akasema, "Hey, huyu msee akienda States atanisahau." Akanibukia tiko hata before ni book tiko. So inafaa nikuja hapa kama 2 weeks from that day, yeye ashanibukia.
Oh. Wait, so where did you actually sit down with your dad and have that conversation? Ama oh, bro alisikia.
Ali show up kwa the morning. Bro alimwambia. So buda akashow up.
Na hata hamjaongea.
Ah, alikam ile naenda kuchukua sasa, kuchukua embassy visa ilikuwa sijui unachukua wapi, 2 p.m.
Mmeongea hii time? Ehe.
something, sijui ni wapi, sikumbuki. Hapo kwa gate tu, unafika kwa gate alafu unapewa passport kwa kibahasha hivi, alafu ile kuna ile unapewa bahasha moja ya yellow seal.
Ehe. Sealed. Ile sealed.
So hiyo time kwenda kuipick ndio alikam home asubuhi.
Ehe.
Bado kwa Kisumu, buda amestay Kisumu sana tangu ali retire akabaki huko.
Ehe.
Unaona? Alikasha establish Kisumu sana, kuna ma apartment building huko kaa hizo. So akam Nairobi asubuhi morning, tukaenda na yeye embassy sasa. So iko awkward conversation, hata tuongee. So unaenda, eh, okay, tutembee kidogo. Ananiambia, "Una bahati sana." Unajua, ako speechless, ni kama atakusema kitu. Na bahati sana wewe.
Unajua mzazi alikuwa anangoja upigwe kiboko kwa sababu imekuwa
Aha. Mungu akusaidie. Sasa kusema ile Mungu akusaidie, story gani ya Mungu akusaidie? Story gani tena umeanza tena? Ndio, sasa najua musema niko atheist for hardcore. Lakini ili change. Paul, mi ni Paul, niko Paul.
Poa.
Hata Paul ako atheist, I mean, whatever. I don't know why I'm so stubborn.
Man, I can't.
I don't even know. No.
No, I don't know. As a dad, I'm trying to imagine that conversation with your son. Ati uko zile za oh my gosh. You spend so much time, especially ukispend so much time mkiwa loggerheads, alafu all of a sudden uko zile za wow, my son is just gonna go. Pengine sijui the next time nitamuona. Oh man.
Watu hupotea States. No. Okay, huko they never come back.
Wow. They never come back.
Kwa sababu mkora wa Eastleigh huyu. Ni kama Eastleigh steroids.
Hata wahi rudi.
Game over. No. Game over.
We so.